Mimi ni mwanafunzi, kwa nini unaendelea kunisumbua?
Hapo mwanzo Digala Dumba alikuwa anaongea vizuri sana na alikuwa ni mcheshi na kila mtu, lakini alipata matatizo na kwenda jela. Alipotoka jela tu alikuta turubai nje ya nyumba yao.
Na utakaponiona kokote, sitaki uniguse wala ukawa unanisumbua.
Tangu hapo Digala Dumba hakuongea tena mpaka hivi leo.
Cha kwetu mambo yamekuwa hivi. Hii dunia sasa hivi imekula pafu ya skanka.
Huna taarifa kuwa Zuu amefariki?
Naona kabisa dunia sasa hivi imekula shoti ya double kick. Dunia ni ya moto, haipoi. Watu washauana huko.
Sasa shida mwanafunzi, kwani mimi sisomi? Yaani unaponionaje? Mimi mwenyewe nasoma kama wewe, mimi nasoma shule English medium, shule ya usiwa kusokota rasta. Yaani mimi mwenyewe nasoma.
Hivi unajua kuwa unazungumzia kifo mzee?
Zuu?
Yaani unajua mimi hata sielewi ifi yangu kwamba nampenda kaka ama namuonea huruma.
Tulipokosea sisi ni kumwacha yule binti akiwa hai, yani yule binti akiwa na maisha yake pale tumeruzi ndugu yangu.
Hizo taarifa labda umezileta kwangu. Mimi ni askari.
Wewe bana, wewe tulia bana, wewe upate wapi uaskari?
Huyo jamaa hana matatizo yoyote, sio bubu wala sio kiziwi, na ana akili zake timamu tu. Hivyo unavyomuona anaishi na mdogo wake na anamsomesha.